Hapa kwa wanawake hawa wawili, Martha yeye alipomkaribisha baada ya kumpeleka Yesu sebuleni, akamwacha pale, na Martha akaondoka akaenda kuendelea na shughuli zingine. Katika kawaida zetu hata huku kwetu Afrika, Tanzania, unaweza tu ukahisi ya kwamba bila shaka alienda kuandaa chakula, na swala hili ni jambo jema. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Mgeni akija apate kitoweo, apate chakula, na kwa sababu ni mgeni maalum, na imani aina ya chakula kilichokuwa kinaandaliwa kilikuwa ni kizuri, kwa hiyo kinachukua kamuda kidogo.
Amina.
Martha akahangaika, akachukua mchele, akachambua, akachinja kuku huenda, alafu akaanza kupika pale. Pilau ikawa inaendelea kuiva, anahitaji huenda atengeneze na juisi ili mgeni apate kitu kizuri. Muda unakwenda, anakumbuka, ala, hapa nyumbani siko peke yangu, kwa nini nafanya shughuli hizi peke yangu? Mwenzake kule anaendelea kupata huduma kutoka kwa yule mgeni aliyekuja. Ndipo akaenda akafika pale mahali Yesu alipokuwa. Huenda alisimama mlangoni hivi, akawa ameangalia pale mahali Yesu alipo. Yawezekana alimtazama Mariamu akifikiri ya kwamba Mariamu akiona kuna mtu amesimama mlangoni atamgeukia ili amkonyeze. Lakini Mariamu hakupepesa macho, hakugeuza uso, aliukaza uso wake kuelekea kwa Yesu.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe kwa ajili ya Mariamu.
Amina.
Mwanamke makini sana. Martha akakwama, ikabidi sasa amwite Yesu. Awe Bwana, haujisikii vibaya ndugu yangu anavyoniacha nitumike peke yangu? Mwambie aje anisaidie. Ndugu zangu, yako mambo tunayoyapata hapa kwa mwanamke Martha, na haya tunayapata kutokana na maelezo Yesu anayoyatoa. Yesu inaonyesha kwenda kwenye familia ya Mariamu na Martha kwa sababu alikuwa na njaa ya chakula. Alienda kwa kusudi maalum kwa sababu alihitaji aweze kuwakomboa. Alihitaji wote wawili wawe na muda na yeye. Lakini jambo la kusikitisha, wao walimchukulia kama mgeni wa kawaida, walimchukulia kama mjomba, walimchukulia kama shangazi, walimchukulia kama shemeji, walimchukulia kama rafiki. Huyu akaenda kufanya yale ya kibinadamu wakati wana mgeni wa kimbingu, mgeni maalum. Hivi Bwana wa mabwana utampa chakula gani? Mfalme wa wafalme utampikia chakula gani nyumbani kwako? Unafikiri ni chakula gani ambacho Yesu Kristo kama mfalme wa wafalme anakitumia anapokuwa pamoja na wewe? Rafiki yangu, kuna jambo ambalo nahitaji uweze kulipata hapa. Yesu Kristo anapokutembelea, yeye ndiye anayekuja na chakula kwa ajili yako. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe hauna chakula cha kumpa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu sio mwenye mahitaji maalum, yeye ndiye mwenye chakula kwa ajili yako. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kusikitisha, walio wengi tunamchukulia Yesu kama mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo Yesu anapokuhitaji ufanye kitu fulani, unaanza kuona ya kwamba sasa nitaanzia wapi? Lakini nataka nikuambia kwamba laiti ungefahamu ya kwamba yeye ambaye amekuja kutembea ni wa namna gani, wewe ndiwe ungetenga muda kwa ajili yake, ukamsikiliza, ukaketi pamoja naye, na yeye angeweza kutumia muda kwa ajili ya kukubariki. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndiyo mambo ambayo tunayaona hapa katika kisa hiki cha Martha pamoja na Mariamu. Wakati Martha yeye anabaki akiendelea na shughuli za kutoa huduma kwa yule ambaye ndiye anaye uwezo wa kumhudumia, mwenzake alikuwa akipata vyakula vya kimbingu.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Utasoma mwenyewe katika kitabu cha Yohana sura ya 4, na ukisoma mafungu ya 30 na kuendelea huenda mpaka 34, utagundua hapo Yesu mahali fulani wakati alipokuwa na mwanamke yule Msamaria, wale wanafunzi Biblia inatuambia kwamba walimwacha Yesu katika kisima, wao wakaenda mjini kwenda kuchukua chakula ili waweze kuja na chakula wale pamoja na Yesu. Lakini Yesu alipoletewa chakula, walipomwambia Rabi ule, Yeye akawaambia, mimi ninacho chakula changu msichokijua. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Akawaambia, na chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe Yesu anaponitembelea anakuja na chakula kwa ajili yangu, na chakula anachoniletea ni mapenzi ya Baba yake wa mbinguni.
Amen. Amina.
Jamani, Bwana asifiwe. Na hayo ndiyo tunayozungumza habari zake kwenye mikutano hii.
Amen.
Bwana anazungumza mapenzi yake kwa ajili yako katika afya yako. Bwana analeta mapenzi yake kwa ajili ya kukuokoa wewe. Bwana analeta mapenzi yake kwenye familia yako ili ujue unapaswa ufanye nini na uweze kufanikiwa.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Acha kupoteza muda wakati Yesu anapohitaji kuumega mkate, njoo kwenye uwanja wa mkutano, njoo katika eneo la mkutano, sikiliza ya kwamba ana ujumbe gani kwa ajili yako katika siku hiyo. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu anamwambia Martha, unahangaika, unajisumbua kwa ajili ya utumishi mwingi. Sikiliza rafiki uliyealikwa, sikiliza rafiki unayealikwa, sikiliza na wewe utakayealikwa. Bwana aliyekuita katika mkutano, katika ule muda wa vipindi, katika ule muda wa mahubiri, katika ule muda wa masomo, Bwana ana neno kwa ajili yako. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote utakachokifanya katika muda huo kinyume na kuketi kusikiliza ni utumishi mwingi, ni shughuli za kujisumbua, unapoteza muda. Ndivyo ambavyo Martha aliambiwa. Hebu fikiri, ingekuwa ni wewe umechinja jogoo ambaye thamani yake leo ingekuwa ni 40,000, maana una mgeni wa heshima, na mgeni uliyemwandalia chakula anakuambia unachokifanya hakina maana, ungejisikiaje?
Vibaya.
Unapaswa ujiongeze. Mkutano huu ni mkutano wa kiroho, sio mkutano wa siasa.
Amina. Amen.
Mkutano huu ni kwa ajili ya wokovu wako, sio kwa ajili ya wengine tu. Bwana anahitaji akuokoe.
Amen.
Anayehitaji kukuokoa yeye hana shida, wewe ndiye mwenye shida. Na tatizo mojawapo ni kwamba haujitambui. Anakuja ili akujulishe kwamba wewe upo katika hali gani, ili akunasue hapo.
Amina.
Ni kwa nini unapoteza muda? Ni kwa nini ukialikwa usije? Ni kwa nini unapoambiwa uje katika mikutano unapuuzia? Ninawatia moyo kila ambaye habari hii itamfikia, kila utakayempatia ujumbe kwa ajili ya mikutano, mtie moyo aje kwenye mkutano na asikilize ujumbe.
Amen. Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Maana aina ya chakula Yesu anachokula anapokuwa pamoja nawe ni mapenzi yake.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na fungu la 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kufungua mlango, anasema nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye anapokuja kwako, anapokutembelea, ndiye anayekuja na mlo. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mariamu alitumia fursa vizuri.
Amina.
Lipo jambo la kujifunza kwa Mariamu. Yeye mgeni alipoingia huyu, akatambua ni mgeni wa kimbingu, akatambua ni Bwana wake, akatambua ni Masihi wake. Mariamu moja kwa moja alienda akaketi, tena sio juu, lakini chini ya miguu yake. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Kuonesha heshima, kuonesha unyenyekevu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Akasikiliza maneno yake.
Amina.